Alright. Asante sana Diana Bahati, ama ukipenda basi Diana B, ndio msanii na hali ya starring kwenye Her Cinema. Na ikiwa ni masaa chache basi baada ya Manzi kuweza kuachilia ngoma, watu bado wanajiuliza kwa nini alikuja akiwa amevalia kauraro salala. Kwa nini Diana basi alikuja amevalia kangodha fulani na ambako kikacheki kanakaa kama kale watu wa wrestling huwa wanavaliaga. Mwanzo mtazamaji, Diana alikuingilia ukaona basi ni kama Triple H amedunda makosa salala, itakuwaje sasa? Bado ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo. Wana Kavagara Media Production wakishirikiana basi na The Bahati za wakahusika kukuhandaria. Asante sana. Na ndugu brother, wapenzi watazamaji, ukweli wa mambo ni kwamba amini usiamini, ile haikuwa ni nguo ile haikuwa ni nguo, ilikuwa hapa basi ni ngodha ya chuma. Kwa nini Diana avalie kitu cha chuma? Ndugu brother, wapenzi watazamaji, wakati ambapo Bahati na Willy Paul waliweza kuchomoka basi kuimba nyimbo za gospel, sababu kubwa ilikuwa ni kutokana basi na kadaimono fulani na ambako kalikuwa kamechomoka kule Haila. Salala, kale kadaimono kaliweza kuingia na mtazamaji, sababu kubwa basi Diana ameweza kuvalia kale kangodha ni sababu kadaimono kakuimba basi secular kakaingia kwa zile familia, lakini akikosa kuvaa ile nguo katachomoka. Diana aanze kuimba ngoma za gospel, na akiimba ngoma za gospel basi elewa yeye ni rapa na kari yake itakuwa imekwisha maneno. Wah! Makosa.